Makamishna wa Tume, Mheshimiwa Salama Aboud, ulishakuwa waziri Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Laurean Ndumbaro jina maarufu. Hassan Kitenge utumishi unaujua vizuri. Kwa hiyo kama mnavyofahamu, tume hii ni chombo muhimu sana cha ushauri kwa Rais kuhusu masuala yanayohusu ufanisi na uwajibikaji katika utumishi wa umma. Kama mnavyojua pia tumezindua dira yetu ya miaka 25 ijayo, dira ya 2050, ambayo inatuelekeza kuijenga Tanzania tunayoitaka. Na katika dira hiyo Watanzania wamesema wana matarajio makubwa manne yanayohusu utumishi wa umma. Kwanza ni kuwa na mfumo wa utumishi katika serikali za mitaa uliojikita kwenye misingi ya uadilifu na unaozingatia sifa na uwezo katika kuajiri na kupandisha vyeo ili kuendeleza weledi na ufanisi katika utoaji wa huduma, lakini pia utumishi unaoendana na maendeleo ya kiteknolojia tulionayo sasa hivi. La pili wanasema ni vile vile utumishi wa umma wenye uadilifu na uwazi ili kuhakikisha rasilimali za umma zinatumika kwa maendeleo na manufaa ya watu wote wa Tanzania. Na katika hili wamesisitiza mapambano dhidi ya rushwa, mdudu ambaye bado anatuandama Tanzania. Tunajitahidi kupunguza, na kila zikitoka ripoti za wale wanaofanya assessment za nchi kwenye rushwa, Tanzania inapanda kwamba rushwa inapungua, lakini bado huyu mdudu tunaye. Tunaomba watumishi wa umma walijue hilo vizuri. Lakini pia wametamani kuwa na utumishi wa umma unaozingatia viwango vya juu vya weledi unaopatikana na kuendelezwa kwa kufuata misingi ya haki, umahiri na utendaji bora ndani ya utumishi wetu wa umma. Na la nne ni utumishi wa umma unaotambua umuhimu wa kuunga mkono maendeleo ya sekta binafsi, private sector contribution ndani ya maendeleo yetu, sababu tumefanya kazi kubwa kubadilisha mindset za watumishi wa umma kukubali private sector kufanya nayo kazi. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa, lakini bado tuna kazi ya kuendelea kubadilisha mindset zetu ili kukubali kufanya kazi karibu au mkono kwa mkono na private sector. Nadhani nisiendelee kusema mengi kwa sababu wote mlioteuliwa ni mahiri katika maeneo yenu, lakini niwaambie tu kwamba kwa upande wa utumishi wa umma mwaka huu tumewaongezea bajeti ili muanze kuendelea kuelekea kwenye yale matamanio ya wananchi walioyaonesha kwenye dira, kwani matumaini yangu mtakwenda kusimamia vyema na mtajenga utumishi wa umma ambao utakuwa ni chachu inayowajibika na kuleta kuchachua ujenzi wa taifa letu. Sasa baada ya kusema hayo, niwatakieni nyote majukumu mema na mwende mkawajibike ipasavyo, na Mungu awasaidie. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asanteni sana.